Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Shirika la kimataifa la nishati ya atomic limeahidi kujibu mara moja uchokozi wowote dhidi ya mitambo ya nyuklia Zaporizhzhia na Kursk. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la nyuklia la serikali ya Urusi Rosatom Alexei Likhachev anasema ikumbukwe kwamba mkuu wa shirika la Atomic Rafael Grossi ameendeleza mipango kadhaa zaidi juu ya ushirikiano wetu kwenye kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhzhia. Masuala ya Zaporizhzhia NPP yako kwenye ajenda kama ilivyo Kursk NPP, alisema. Tumekubaliana kuhusu majibu ya haraka ya shirika la Atomic kwa udhihirisho wowote wa uchokozi dhidi ya Zaporizhzhia na Kursk NPP, alisema. Mnamo Agosti 27, Grossi alifika katika jiji la Kurchatov kutembelea Kursk NPP. Hapo awali alielezea hali karibu na Kursk kama ni kusababisha wasiwasi mkubwa kutokana na hatari ya uharibifu kutokana na mashambulizi ya Ukraine. Ukraine inataka kumpa rais wa Marekani Joe Biden na wagombea urais Kamala Harris na Donald Trump mpango wa msimu ujao ambao unaweka hatua za kumaliza mzozo na Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema mpango umeandaliwa. Nadhani ni haki iwapo nitawasilisha mpango huu kwanza kwa rais wa Marekani, alisema. Nadhani mnamo Septemba nitawasilisha mpango huu kwake katika mkutano, na nadhani itakuwa sawa kupitisha mpango huu kwa njia fulani kwa Kamala Harris na Donald Trump, kwa sababu hatujui ni nani atakuwa rais wa Marekani. Zelensky hapo awali alisema hataki mzozo huu uendelee, kwa hivyo atakuja na mpango wa mwisho wa mwaka kuumaliza. Wachambuzi walisema hata hivyo kwamba Kiev inaweza kuwa imebadilisha matamshi yake, lakini ukweli ni kwamba haiko tayari kwa mazungumzo. Ukraine inaendelea kuendeleza kinachojulikana kama formula ya Zelensky kama msingi wa makazi, kukataa mapendekezo mengine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alipendekeza kuwa uwajibikaji usiotarajiwa wa Zelensky juu ya uwezekano wa mazungumzo ya amani na Urusi unaweza kuhusishwa na mtazamo wa uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi Novemba. Maafisa wa Urusi wameeleza mara kwa mara utayari wao wa kujadili suluhu la mzozo huo na Ukraine. Walakini, baada ya Ukraine kujaribu kuivamia mkoa wa Kursk na Urusi mnamo Agosti, rais wa Urusi Vladimir Putin alifuta mazungumzo yoyote na Kiev kwa sasa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekiri kwamba nchi nyingi huenda zikakataa kushiriki katika mkutano wa pili wa suluhu la Ukraine ikiwa Urusi haipo huko. Kuhusu wajumbe wa Urusi kwenye mkutano wa pili wa amani, hii ndiyo nchi zote zinataka, wanaitaka na wanafikiri kwamba inaweza kutoa nafasi ya kumaliza vita, alisema. Na tutatayarisha mpango na wawakilishi wa Urusi watakuwepo kwenye mkutano wa pili wa kilele. Ikiwa wanataka vinginevyo, tuna hatari ya kukosa nchi nyingi kwenye mkutano wa pili. Mkutano kuhusu Ukraine ulifanyika Bürgenstock, Uswizi mnamo Juni 15 na 16 kwa mpango wa Ukraine. Taarifa yake ya mwisho haikuungwa mkono na Armenia, Bahrain, Brazil, Colombia, Holy See, India, Indonesia, Iraq, Jordan, Libya, Mexico, Rwanda, Saudi Arabia, Afrika Kusini, Thailand na Umoja wa Falme za Kiarabu. Urusi haikualikwa. Wajumbe kutoka nchi nyingine nyingi hawakushiriki. Kulingana na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova, mkutano huo haukufaulu kabisa. Mikusanyiko kama hiyo haiwezi kutumika kama msingi wa amani ya kudumu, alisisitiza. Vile vile, Ukraine inakabiliwa na hitaji la dharura la kupata fedha zaidi ya bilioni 500 hryvnia, sawa na dola za Kimarekani bilioni 12.1 ifikapo mwisho wa mwaka 2024 ili kuhakikisha uwezo wake wa ulinzi, kulingana na Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal. Anasema sasa tuna hitaji muhimu la kuongeza fedha za ziada kwa ajili ya uwezo wetu wa ulinzi, alisema na kuongeza, hii ni sawa na mamia mabilioni ya hryvnia. Mapendekezo ya kodi ya bilioni 500 hryvnia yamewasilishwa bungeni. Shmyhal alifafanua kuwa bilioni 500 hryvnia ni matumizi muhimu mahususi kwa ulinzi na haijumuishi fedha zinazohitajika kufadhili mahitaji mengine ya kiserikali. Pia alisema kuwa tangu Februari 2022 Ukraine imepokea zaidi ya dola bilioni 100 kutoka kwa washirika wa Magharibi. Katika miaka miwili na nusu, kutokana na juhudi za rais, kazi ya bunge na serikali, wameweza kupokea zaidi ya dola bilioni 100, alibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile hali ya jeshi la Kiukraini karibu na Krasnoarmeysk, Ukraine wanaita Pokrovsk, katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk, inapakana na janga. Bunge la Kiukraini kupitia mbunge wao Alexei Goncharenko anasema, Sielewi mpango wa kamanda mkuu wa kijeshi wa Ukraine Alexander Syrskyi ni nini, mbunge huyo aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram, lakini inaonekana kuwa mbaya na ya janga. Baada ya Pokrovsk, barabara kuelekea eneo la Dnipro itakuwa wazi. Wiki moja iliyopita, mbunge Verkhovna kutoka kwa mtumishi anayemuunga mkono rais wa chama cha People Mariana Bezuglaya alisema kuwa wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakihamisha wanajeshi kutoka sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya DPR na hivyo kujiweka wazi kushambulia katika maeneo muhimu. Vilevile, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema Kiev haitaongeza makubaliano yake na Gazprom ya kupitisha gesi ya Urusi kupitia Ukraine baada ya kumalizika mwishoni mwa mwaka. Mkataba na Urusi hautafanywa upya, aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari uliotangazwa na kituo cha television. Hayo yamesemwa baada ya mkataba kumalizika. Ukraine itafanya uamuzi kuhusu usafirishaji wa gesi ya Urusi kupitia eneo lake hadi Ulaya kwa pamoja na AU. Rais alibainisha kuhusu usafirishaji wa gesi kutoka kwenye makampuni mengine, ikiwa kutakuwa na riba kutoka kwa baadhi ya wenzetu wa Ulaya, tutazingatia maombi yao pamoja na AU, aliongeza. Waziri wa nishati wa Ukraine Galushchenko alisema mapema kuwa nchi hiyo haikuwa na mpango wa kuendelea kufanya biashara na Gazprom. Mfumo wa usafiri wa gesi wa Ukraine umesisitizwa kwa kiwango cha juu hivi karibuni, ambayo ilithibitisha kuwa inaweza kufanya kazi vizuri bila usafiri, alisema. Vile vile, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amemwambia Rais wa Urusi Vladimir Putin katika mazungumzo ya simu kwamba angependa kusaidia katika suluhu la mzozo wa Ukraine, ofisi ya vyombo vya habari ya Kremlin imesema Jumanne. Na nukuu, Narendra Modi alimweleza Putin kuhusu ziara yake ya hivi majuzi huko Kiev, akisisitiza nia yake ya kuchangia katika uwezekano wa suluhu la kisiasa na kidiplomasia la hali karibu na Ukraine. Mazungumzo ya simu kati ya viongozi wa Urusi na India yalikuja muda mfupi baada ya Modi kufanya ziara rasmi huko Kiev mnamo Agosti 23, ambayo ilikuwa ya kwanza kwa mkuu wa serikali ya India tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya India na Ukraine mnamo 1992. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile zaidi ya wafungwa 10,000 wa kisiasa wanazuiliwa nchini Ukraine, huku wengi wao wakifungwa bila kesi. Waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo ambaye alishika nafasi hiyo 2010 hadi 2014, Nikolai Azarov anasema utawala huu wa Kiukraine kimsingi ni wanazi, ukitumia mbinu za wanazi kufikia malengo yake. Haitashangaza mtu yeyote kama ataweka kambi za mateso. Nadhani hata magereza ya kawaida tayari yanaonekana kama haya, kwa sababu kuna zaidi ya watu 10,000 wa masuala ya kisiasa wafungwa wanaoteseka katika magereza ya serikali ya Kiev. Mara kwa mara kuna kesi zinazotoa kifungo cha miaka 10, 15 jela kwa mashtaka ya uongo, lakini wengi wao hukaa gerezani bila kesi yoyote, alisema kwenye gazeti la Rossiya 24. Azarov pia alibainisha kuwa viongozi wa magharibi wa shirika na Ukraine walikuwa wakipuuza taarifa kuhusu ukandamizaji wa kisiasa nchini humo na hawakuonekana kuwa na shida na kile ambacho mamlaka ya Kiev ilikuwa ikifanya. Baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko Ukraine, kesi za jinai dhidi ya wanasiasa na waandishi wa habari, makuhani na raia wengine zilianza kuanzishwa kwa wingi. Mnamo Septemba 2023, wakili Kamil Kipchev alisema kuwa jumla kesi 17,000 za jinai zilikuwa zikichunguzwa kwa mashtaka ya uongo dhidi ya upinzani wa mamlaka ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati atomic Rafael Grossi ameomba kufikisha shukrani zake kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kumwalika kutembelea kinu cha nyuklia cha Kursk chini ya hali ya dharura iliyopo. Anasema, kwanza kabisa ningependa kukuomba uwasilishe shukrani zangu kwa rais wa Urusi kwa kunialika kwenye kinu cha nyuklia cha Kursk chini ya hali ya ajabu, alisema wakati wa mkutano na usimamizi wa Rosatom kulingana na Rossiya 24 Television. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, and follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.